Haya jamani, karibuni tena na hongereni sana kwa kumaliza mikataba yenu.
Asante.
Leo nafanya kipindi cha kipekee. Mara nyingi wadada wakiwa wengi wengi unakuta mmoja ndo kamaliza mkataba, lakini hapa karibia wote. Mmoja na yeye sio kwamba hajamaliza, ila bosi wake mwenyewe kanyoosha mikono, sema jamani, nahisi sintaweza kuendelea kulipa huu mshahara. Kwa hiyo sio yeye ametaka kuacha, ni bosi wake kamkatishia. Lakini nyote watatu mmemaliza mikataba yenu vizuri na mna feedback nzuri sana kutoka kwa mabosi wenu. Karibuni na wapongeza sana.
Asante.
Nyie ni masuperwoman jamani, muwe na sura za zinazoonyesha watu ambao wametoka kazini, mifuko imetunatuna.
Asante na sisi tunashukuru.
Ulivyokuja hapa wakati unakuja kuanza kazi na sasa, na imani ni tofauti. Au mambo yako vile vile?
Ni tofauti.
Mungu amenenepa.
Kwanza wamependeza. Yaani kama huyu nimemsahau.
Wote.
Karen nimemsahau kabisa.
Wote hata Adventina nimemsahau.
Haya wengine wanaonekana wanapenda diet kama Sechelela. Sechelela anaonekana ni mtu wa diet sana.
Ila kuingia mfukoni tu nanenepa.
Ila mfuko wake utakuwa umetuna. Haya jamani, karibuni.
Asante.
Hebu tupeane story sasa za huko kazini, vipi mambo yalikuwaje na malengo yamefikia hatua gani? Tunaanza na dada Adventina. Kazini ulipangiwa wapi?
Mi kazini nilipangiwa Dodoma.
Ulipangiwa Dodoma.
Eh.
Okay. Umependeza kweli kweli. Hizi nywele umesuka Dodoma, umesuka hapa?
Bukoba.
Umesikia Bukoba?
Mm.
Ah, ulienda nyumbani?
Eh.
Okay, kwa hiyo ulipotoka kazini ulienda nyumbani.
Nilienda kwanza kupumzika.
Okay, ukapumzika kama muda gani?
Nilipumzika wiki 3.
Wiki 3.
Eh.
Alright. Kwa hiyo baada ya hapo ukarudi hapa sasa.
Eh.
Ulikuwa bado hujatimiza malengo?
Nilikuwa bado sijatimiza malengo.
Malengo yako yamefikia hatua gani? Hatua gani ya malengo? Yaani kitu ambacho ulikuja hapa ukasema natafuta hichi kitu kupitia kazi za ndani. Umefikia hatua gani ukipata?
Ni kama nusu, maana ile lengo ambalo au kiasi ambacho nilikuwa nakitaka hakikufanikiwa kufika chote. Kwa hiyo ndo bado naendelea.
Naendelea.
Ndio.
Umefika kama nusu.
Eh.
Ulikuwa unatafuta kiasi gani jamani? Adventina, ulikuwa unatafuta kiasi gani? Ni siri yako, mbona unakwama kwama jamani?
Ni siri yangu.
Ni siri yako?
Eh.
Okay, kwa hiyo sasa hivi una mpango wa kufanya kazi kwa muda gani tena? Unachukua tena mkataba mmoja uangalie?
Nachukua mkataba mmoja niangalie. Ndio.
Okay. Wakati umepangwa kazi Dodoma, Ulienda kama dada wa level gani?
Ndio. Nilienda kama tradition.
Mshahara wako ulikuwa shilingi ngapi?
100,000.
100,000, eh?
Eh.
Okay. Sasa umeshaambiwa kama sasa hivi tuna promotion ya wadada wanaomaliza mikataba vizuri na tukapata sifa zao nzuri kwa mabosi, tunawapa traditional plus, kwa mshahara unakuwa 150,000. Umeambiwa hiyo au mimi ndio nakwambia?
Ndio unaniambia.
Ndio nakwambia.
Mm.
Hii ni kwa wewe na wadada wengine wote ambao wanafanya kazi kama traditional, wakifanya vizuri, wakawahudumia vizuri mabosi wao, wakamaliza mikataba yao, sisi tuko tayari kuwapa promotion waende kwenye kazi za 150,000. Kwa hiyo either bosi kama atataka kuongeza mshahara, unaweza kuendelea kwa bosi wako, au utarudi kituoni tukupangie kazi sehemu ambayo utakwenda kulipwa shilingi ngapi? 150,000. Huo ndo mfumo wetu ambao tunaendelea kuboresha kwa ajili ya kuwapa wadada hamasa ya kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu tunajua pia hizi kazi za ndani sio nyepesi. Si ndio dada Adventina?
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu umemaliza kazi vizuri, basi safari hii utapewa mkataba wa Traditional Plus wa 150,000. Tuangalie kama utaweza kwenda kufanya huduma nzuri.
Ndio.
Wewe unaonaje, utaweza kuwa Traditional Plus?
Naweza, ndio. Ninaweza.
Unaweza? Mbona unajibu kwa mashaka mpaka mimi unanitia tena wasiwasi?
Hapana.
Utaweza?
Nitaweza, ndio.
Okay.
Eh.
Haya, sawa. Basi karibu.
Asante.